Wewe mwenda njia ya Tunduma kupitia Mbalizi na Songweo, ukifika hapo kwa Wambozi elekea barabara ya Mloe, nikupatie salamu zangu.
Ni wachimbaji wadogo katika mgodi wa madini wa Saza uliopo katika wilaya ya Songwe mkoani Songwe, wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuanza shughuli zao za uchimbaji katika migodi. Pilika pilika za hapa na pale zinaendelea. Vijana mbalimbali wanaonekana wakiendelea na shughuli za kuponda mawe na kuchimba. Uchimbaji wa madini ni maisha ya kila siku ya vijana hawa takriban 1000 walioko katika machimbo hayo yaliyoko wilayani Songwe. Kama unavyoona katika picha, vijana hawa wakiendelea na shughuli yao ya uchimbaji kujitafutia riziki yao katika maeneo haya. Wakati tukiendelea kuangaza angaza, mwanamama huyu anajitokeza nasi tunamfuata kwa ajili ya mahojiano.
Kwa jina naitwa Edina Bernard Cleophas. Kule changamoto tunazozipata ni kwamba hakuna kuchimba kwa uhuru, ni kuchimba kwa kuogopa na kwa kukimbizwa. Maana yake wakikuta ndio kama hivyo, nyang'anya pikipiki, sururu, hata mifuko. Wakikuta mifuko uliopakilia mawe wanamwaga, wanaondoka nayo. Wito wangu nilikuwa naomba serikali tusaidie wananchi, wachimbaji wadogo wadogo, watusaidie angalau watuongezee mpaka ule mpaka tunaochimba, angalau watuachie tuchimbage angalau machimbo madogo madogo kama haya mawe ya juu juu.
Kwa jina naitwa Naomi Lubatiko Kainga. Ukienda maeneo kule waga wanatupiga na kutubaka, alafu muda mwingine wanaweza wakakusulubisha wakakwambia lala chini, mara wakupige, wanakutoa kucha. Sisi tulikuwa tunaomba tu serikali yetu ituachie maeneo yale sisi, kwa sababu sisi ni wachimbaji wadogo wadogo na pia tunasomesha, tunategemea mambo ya uchimbaji. Kama sisi ni wachimbaji wadogo wadogo, pia na sisi tunaingiza kipato serikalini.
Nikauliza wapi wanachimba mawe, akasema Winter. Tukufika Winter kule tukakuta mlinzi yupo hapa kuchimba mawe mpaka toa 5,000. Unatoa 5,000 ukachimba. Na uchimbaji wa hapa paka uchimbe guta mbili. Nikachimba guta mbili, nikabebesha mpaka kule 6, nikasaga mawe kupata pointi 8. Kupata pointi 8 hizo nikawa nimefeli, nikawa nadaiwa kwa mashine 73,000, nikapata 73. Akabeba 43, nikabaki na 20. Wakasema kurudi tena mpaka nilipe 5,000. Ndio nikaja hapo, akasema kuna mambo ya kusambaa, ndio nikaanza kusagasaga. Kwa kweli yale mawe yanatoka, ila kuna mbaba huyo akatukuta, nyie mnachimba hapa kulikoni? Hili ni shamba langu, anayechimba anakuja kusaga mawe kwangu. Akasema sawa, hii sio hifadhi, mbona sehemu ya machimbo? Akasema hili ni shamba langu na hati ninayo. Kweli tunachimba, wanabeba, ndio mifuko yangu hii hapo, napata riziki. Saidie sisi kuchimba huko ndio tunawasomesha watoto. Kama mimi nasomesha mtoto Mwanza, anaitwa Paulo Musa, na watoto nao wawili, nyumba ya kupanga, ndio nategemea haya mawe. Naomba serikali tujali sana.
Wakwe zangu nikupatie barua zangu uzipeleke na Msinde Mkulwe. O mama na lelemba Jeska e. O mama na lelemba Jeska e.